Kapingo mzee Utopolo naye kwenye hamasa za wananchi hii leo na wanalifanyia Kariakoo. Mashaka Kapingo mzee Utopolo, uko sawa sawa?
Mimi niko vizuri kweli kweli.
Shwari. Uko vizuri?
Shwari kabisa. Niko vizuri bombastic kama dege la jeshi.
Simu zinaita?
Nimekwambia hivi mpaka sasa hivi tunatamba sisi tu, mpaka najiuliza hivi mechi ya watoto wa Mudi imeahirishwa ama la? Maana watoto wa Mudi siwasikii rafiki yangu.
Nyinyi tu.
Alo, ngoja nipokee simu ya Mdathiri. Oh, kiungo bora. Mdathiri. Kiungo wangu mwenye magoli mengi kuliko viungo vyote duniani. Jumamosi anakufa. Ndio, nakujua baba.
Bwana.
Na tukimdunda yule, kwa sababu nimepeleleza mpaka sasa hivi ile timu inamilikiwa na rais wa CAF. Wale afu sio Mamelodi. Wanaitwa Mama Meli. Mama Meli. Kwa wale lazima wafe, afu tunampigia rais wa CAF kwamba toto lako tushalining'iniza huko. Ndio. Sawa, nitamwambia rais. Sawa. Haya. Mdathiri haya.
Anasemaje
Nilikuwa na chat. Muda nasema muda wetu ule ule. Na safari anasema anakwenda kuwaning'iniza mapema tu. Na kama simu zinapigwaga wakati za jioni, lakini safari tunakwenda kupiga mapema. Yaani mapema tu simu lazima ziite. Na hivi uzuri timu hii ya hii mnasema sijui Mamelodi.
Mamelodi Sundowns.
Sasa hivi wanaitwa kina Mama Meli. Sasa hivi tukimdunda yule simu lazima zipigwe kwa sababu ile timu inamilikiwa na rais wa CAF. Kwa hiyo tukilining'iniza ile toto lake ili, tunampigia simu direct moja kwa moja kwamba toto lako tushalining'iniza. Kwa hiyo tushalikamua hapa. Sasa tunakuja kulikamua na huko kwako huko tarehe 5. Bwana, Mamelodi sio ni sehemu ya kwenda kujificha. Kwa sababu ile timu sasa hivi jinsi inavyoweweseka mpaka sasa hivi shapeleka barua CAF kwamba Tanzania sasa Yanga washageuza mpira miguu kama vita. Na ni kweli tuwafichi. Mpira tunakwenda kupiga siku ya Jumamosi.
Mpira vita hilo.
Mpira vita. Yaani unaujua ule msemo kwamba ukimuua nyani usimtazame usoni. Huyu mtoto wa Madiba huyu tunakwenda tunamning'iniza kisawasawa. Unajua nini unajua? Yaani wanaompaisha kichwa mpaka sasa hivi Mamelodi yake mama kina Mama Meli. Ni nani wachambuzi wa michongo hawa. Wanampaisha kichwa sasa hivi anavimba kichwa mpaka kinataka.
Kumbe wanavimbisha. Basi nao wameisikia.
Mpaka
Nimeona asubuhi wanapiga kauchambuzi wakasema jamani tusiwachukulie poa Yanga wamefika fainali msimu uliopita. Yaani kama wenyewe wanaambiana.
Na wataendelea kubadilika sana. Sisi tunachokitaka wakamate, wakamatie bwana, sio wanageuka geuka kama kinyonga. Wakamate hapo hapo, tunakwenda kwenye mechi ya Jumamosi wakiwa hivyo hivyo. Mama Meli yuko vizuri, ila tutakavyokwenda kumning'iniza wasija kageuka kama mambo ya Belouizdad. Belouizdad wakati kutupiga tatu kule, wachambuzi wa kibongo hao wakasema Yanga kuja kupiga chuma 4 hapa bila ama 5 bila. Hiyo haiwezekani. Bwana, tumemning'iniza ngapi pale? Tukamgudulia mbali, na ndio mechi ambao ilikuwa ya kutafuta nani rekodi kwamba atakayemning'iniza mwenzie nyingi nyingi anasonga moja kwa moja robo. Bwana, tumefanyaje hapa? Wachambuzi wa kibongo wakabadilika, wakasema Belouizdad wanaifananisha na Wapemba, Belouizdad wanawafananisha na wale kutoka Kondoa wa nani wale watu wa Kondoa wale wa nini Warangi. Kwa hiyo washabadilika hapo hapo. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mechi ya Jumamosi, wakamate wachambuzi wa mchongo hapo hapo. Mimi ninachowashauri mashabiki wa Yanga, wasiwasikilize wachambuzi wa michongo. Yaani ukisikiliza mchambuzi wa kibongo, yani wewe chukulia kama mlevi. Unajua mlevi siku zote akishalewa, akishakunywa mkangafu na wanzu au pombe moja inaitwa Rubisa, akiongea chochote tusika, achaneni nalo levi hilo. Kwa hiyo hata wachambuzi wa kibongo bongo na washauri mashabiki wa Yanga wao wapuuza sema hawa walevi hawa, nyie achaneni nao. Ila sisi twende Jumamosi tukiwa na lengo moja kwamba tunataka nusu finali.
Sawa mzee.
Na hapa nimekuja na mambo haya.
Mawili.
Mambo haya.
Mawili.
Jambo la kwanza ni kuhamasisha kwenda kwenye siku ya Jumamosi kwa wingi. Kama ulivyosikia mzunguko kule ni mwendo wa
Bure.
timu hii sio kausha damu kama watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi kinachowashinda ile timu ya vikoba ile. Hivi kikoba wewe mwenyewe unakijua, kikopa leo unaanza kurejesha kesho. Sasa ile timu imeshakopa, inadaiwa. Sasa ikifanya bure nani atarejesha marejesho kule?
Kumbe.
Kwa hiyo jambo la pili na kwenda kuambia kwamba wananchi siku ya tarehe ngapi, siku ya marejeano, kuna bwana mmoja anaitwa Limo Limo yupo Marekani huko. Anasema nenda kaulizie kwamba tiketi nani passport shilingi ngapi na usafiri shilingi ngapi.
Kwa Madiba.
Kwa Madiba baba.
Bwana mzee Utopolo mpaka kwa Madiba.
Baada ya kumkanda Yanga, ndio maana wanasema Yanga ina watu na Yanga ina wenyewe na wenyewe kama kina Limo. Bwana, hata hivyo wanavyosema uwanja bure, uwanja sio bure. Yaani sisi Yanga tupo kama msanii. Msanii anapokwenda kupiga show anakubaliana na yule meneja wa uwanja kwamba bwana, unataka tukulipe keshi ama unataka mapato mlangoni. Wala anasema tupeni keshi, Yanga akalipa moja kwa moja keshi. Unaona bala. Na ndio maana sisi wanatupongeza mashabiki tunaokendaga kila wakati kwamba nendeni mkajiachie free pass. Matoto ya Mudi mpaka sasa hivi matiketi yao kule yamedolala, yanasubiri vitu vya bure bure. Bwana wewe unashangaa kwani kwenye supu hapa supu dai wewe ushawahi kuona duniani kuna supu ya bure? Bwana walikula plate ngapi ngapi za supu watoto wa Mudi hapa? Walikula plate nyama tano tano. Sisi ambao tumetoka wahusika tulikula nyama tano tano, wao walikula nyama 10 10.
Sawa sawa, tumalizie mzee Utopolo. Umeona hii nyomi ya mashabiki ambao hapo hapo.
Umeshuhudia huko mnyama naye anapiga hamasa lake. Ukiangalia na nyomi ambayo mmeianzisha hapa nyinyi, mnaenda kuvunja rekodi.
Baba usiangalie.
Kariakoo hii.
Ngoja ngoja, mimi nimeangalia kwenye mtandao watoto wa Mudi jana wamerusha. Mimi nimekwambia hivi, nimekwambia zina doda. Mzunguko kule kweupe, VIPB pale peupe, sijui kule hivi kweupe. Ndio maana nimekuuliza hivi mechi ya watoto wa Mudi na nani wale Al Ahly imeahirishwa? Yaani kupo kimya. Yaani kwanza tiketi za zimedoda. Kwa sababu watu ukipita kwa mtaani huko, habari ya mjini ni Mamelodi aka Mama Meli dhidi ya Yanga. Watoto wa Mudi, yani kula wamekutana watoto watupu, na ndio maana wale hawaendi mjini.
Wamesahau ya kwao.
Hapa tumekutana vingunge watupu. Tena sisi ndo wakubwa zaidi yao. Ukitaka uamini, subiri Jumamosi uone nitakapokwenda kumkanda yule. Nitamnyoa yule, simu lazima ziite.
Eh bwana.
Ndio maana kila wakati tunawapigia simu, hello hello, anasema tukutane Lupaso.
Eh bwana, sawa. Lupaso. Bwana kila la heri.
Sasa hivi ule ni sasa hivi ni makaburi, achague mwenyewe tu tukamfukia kaburi la futi 6 futi 7 atake yeye mwenyewe. Hii ndio Yanga tu tukampa ngumi za hapa kati.
Bwana sawa, una baya.